Wakati wanaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa na makatibu tawala wa mikoa na kwaya kubwa, kwaya muendelee kutumbuiza.
Ina maana gani? Endelee kukoa. Sasa wewe njoo chuchumaa kwenye kona. Bana kutoka sababu wote pamoja wewe. Twende pale. Kwa dereva ana seti. Ana seti. Twende. Haya.
Severin Mugizi, askofu wa jimbo la Rulenge Ngara, kwa ajili ya kuongoza tukio hilo la mazishi kwa kidini. Mheshimiwa Baba Askofu, karibu.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. E Bwana, twakuomba utusikie. Uzipokee kazi zao njema. E Bwana. Tuwaombee wote wanao
Ni mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawekwa kaburini.
amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu hayati John Pombe Joseph Magufuli kutoka uzima huu. Umeuweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Inaombwa sasa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ifuate tukio la kuweka udongo. Najua wote tungependa kufanya zoezi hilo, lakini wapo ambao wamechaguliwa kutuwakilisha kwenye zoezi hilo. Nikianza, naomba familia ya hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet, watoto, wajukuu na ndugu wa karibu, wadogo wa marehemu, baba wadogo na wakubwa, pamoja na mama wadogo na wakubwa, watufungulie zoezi la kuweka udongo. Karibuni. Wafuatie watoto na wajukuu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya kitaifa, akiambatana na Mheshimiwa Mama Mary Majaliwa. Anayefuatia ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Anayefuatia ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Anayefuatia ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Atakayefuatia ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Salma Kikwete. Wa mwisho ni Mheshimiwa Karim Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa, inaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kwa ajili ya kufunika kaburi. Asante. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya tukio la kufunika kaburi kumalizika, ratiba itakayofuata ni kumkaribisha tena Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Severino Mugizi kwa ajili ya kuendelea na taratibu za ibada.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho, upumzike kwa amani.
Wa Faith Kilela TV, hapo ndipo shughuli hizi za mazishi, gwaride linaendelea kumalizia shughuli hizi kwa namna hiyo, nasi tunasema kwa heri na Mungu aendelee kutubariki Tanzania. Mungu aendelee kutupigania na kututia nguvu tunapoendelea kuomboleza katika siku hizi, katika nyakati hizi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hivi ndivyo gwaride linavyomalizia mazishi, kulaza mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ile ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nami hadi hapo basi sina la ziada, bali tu ni kutakia wakati mwema na Mungu akubariki.